Bwana Yesu asifiwe. It's another day, ni siku nyingine ambayo Roho Mtakatifu ametupa. Nina furaha kwa kuwa Roho Mtakatifu anaenda kutufunulia. Roho Mtakatifu anaenda kutufunulia. Roho Mtakatifu ameshatufunulia kwa utukufu wa Kristo Yesu Mfalme. Leo ninatamani kukushirikisha kitabu cha Yohana 14 mstari wa 16, anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa humuoni. Nilikuwa nataka umstari, ndiye Roho wa kweli. Ndiye Roho wa kweli. Biblia ya Kiebrania inaita hii kweli ni aletheia. Yaani Kiingereza tunatumia kuna fact na reality. Sasa huyu ni Roho wa reality, Roho wa kweli, the spirit of truth, aletheia Kiebrania, aletheia, Roho wa kweli. Kuna fact na reality. Sasa fact ni vitu ambavyo vinaweza vikawa proven, yani kitu kimetolewa lakini kinaweza kikarekebishwa, lakini reality ndo uhalisia jinsi ilivyo. Sasa huyu ni Roho wa kweli. Roho wa kweli maana yake Roho wa reality, maana yake this is for believers. Roho Mtakatifu ni kwa wale waliompokea Kristo. Roho Mtakatifu ni kwa wale waliompokea Kristo. Utofauti unakuja wa sisi na watu wengine because of the Holy Spirit. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa huyu Roho anakuja ni Roho wa kweli. Ni kweli ipi? Biblia katika kitabu cha Yohana 16:13 anasema hivi, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Huyu Roho wa kweli anatutia kwenye kweli ipi? Nimekwambia kuna tofauti kati ya fact na reality. Kweli hii anayotutia ni hii. Mfano, unaumwa kwa namna ya nje, wewe ni mgonjwa, una ukimwi, unazaa kwa uchungu, unakula kwa jasho. Hiyo ni fact, but it is not reality. Reality ni yale Kristo aliyoyatenda kwa ajili yetu. Reality ni hii: nimezaliwa na Kristo, nimezaliwa na Roho Mtakatifu, mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mstari wa chini pale akasema, na haya mapya yote yatoka kwa Mungu. Haya mapya yote yatoka kwa Mungu. Maana yake Roho atanitia kwenye kweli yote. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Ulimwengu una nini? Ulimwengu una magonjwa, ukimwi, watu wanashindwa kuzaa, ulimwengu una stress. Maana yake sasa Roho ananitia kwenye kweli. Kweli gani? Kwa kupigwa kwake nimepona. Roho ananitia kwenye kweli. Kwenye kweli gani? Mimi sina dhambi, maana yake nimesafishwa. Roho ananitia kwenye kweli. Kweli gani? Ananibadilisha, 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 ananibadilisha. Roho ananitia kwenye kweli, kweli yote, kwa gharama ambayo ameilipa Kristo Mfalme. Kwa namna ya nje nitajiona mimi ni mgonjwa, kwa namna ya nje hivi, kwa namna ya mwilini. Anasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mwili wala si kwa mapenzi ya mtu. Maana yake sisi we are no longer in the system of the blood. Sisi sio wanadamu. Wanadamu sio kwa sababu tuna mwili. Mwanadamu ni kwa sababu ana damu. Anasema na uzima wa mwili upo katika hiyo damu. Mungu akatuzaa mara ya pili tukaitwa wana wa Mungu. Tuliitwa wana wa Mungu sio kwa kuingia tena tumboni. Nikodemo anamwambia, awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Aweza mtu kuingia tumboni mwa mama yake? Yesu akamjibu, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa huyu Roho anatutia kwenye kweli yote ya uzaliwa wetu upya. Maana yake uzaliwa wetu upya tuna tabia za aliyetuzaa sasa hivi. Nani? Mungu. Tumezaliwa na Roho Mtakatifu. Maana yake Roho anatutia kwenye kweli yote. Maana yake hata kama ulipata ukimwi, hiyo ni namna ya nje. Mtu aliyempokea Kristo Yesu, hata kama alikuwa na ukimwi, hata kama kuna namna ulikuwa haujazaa. Sasa kuna namna fulani tumeendelea, tumeishi kwenye mazingira au maisha ya kawaida, yani ndo ilivyo sisi, mimi nilishapataga ukimwi, ndo hivyo tunashindwa kuzaa. Sasa Roho Mtakatifu anakutia kwenye kweli yote, anakuonesha ya kwamba wewe hutakiwi kuzaa kwa uchungu, wewe hutakiwi kula kwa jasho, wewe unatakiwa ugive birth. Biblia inasema hakutakuwa na mtu mwenye kuharibu mimba.
Tunazo baraka zote katika ulimwengu wa roho. Maana yake Roho Mtakatifu anatutia kwenye kweli yote. Biblia inasema tumepewa Roho wa Mungu ili tupate kuyajua yale tuliyokirimiwa na Kristo, nayo twayanena, si kwa hekima ifundishwayo na mwanadamu, bali ifundishwayo na Roho. Maana yake Roho Mtakatifu anatupa kuyajua, alafu tunayanena yale ambayo Roho anatufundisha. Ndiyo hii kweli yote. Kweli yote ni Roho wa kweli ndiye aliyetuzaa. Anamwambia Nikodemu, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ya herufi kubwa ni roho ya herufi ndogo. Maana yake Roho wa kweli anatutoa kwenye mifumo ya kibinadamu. Zamani tulikuwa tunaonekana ni dhaifu. Anasema aliye dhaifu na aseme mimi nina nguvu. Huyu Roho Mtakatifu anaposema ya kwamba atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu sio kiwango. Nguvu sio kwamba kuna kiwango fulani tunaenda sasa tunakuwa kuna kiwango fulani tunakuwa. Hapana. Nguvu aliyoizungumzia pale ni Roho Mtakatifu, kwa sababu ukiangalia sasa anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hii nguvu ni nguvu gani? Ukisoma Waefeso 1:17 19 pale anazungumza, anasema Mungu awape macho mpate kuona utajiri wa urithi wa utukufu wake. Baadaye 19 akasema na nguvu zitendazo kazi ndani yetu, ambazo hizi nguvu zilimfufua Kristo katika wafu. Waefeso 1:17 ameeleza pale. Alafu anakuja sasa hii nguvu iliyomfufua Kristo ambayo inatenda kazi ndani yetu ni nguvu gani? Ukisoma Warumi 8 mstari wa 11 anasema ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo katika wafu. Kumbe Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Kristo katika wafu. Maana yake huyu Roho Mtakatifu ndiye anayezaa viumbe vipya. Anamwambia Nikodemu, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Maana yake hii nguvu inayotenda kazi ndani yetu ni Roho Mtakatifu, sio kiwango fulani kwamba natakiwa nifunge sana ili niongeze kiwango cha nguvu. No, hii nguvu inayotenda kazi ndani yetu ni Roho Mtakatifu ndani. Kwa hiyo anaposema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi, Biblia nyingine zimeelezea zaidi. Kadiri ya nguvu sio kiwango kwamba nimekaa sana kwenye neno hicho kiwango kinaongezeka. Atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu, watu kupata watoto, watu kupata ukimwi. Kwa nini? Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kwa kadiri ya Roho Mtakatifu atendaye kazi. Hii nguvu itendayo kazi ndani yetu, ngoja ni usome mstari. Waefeso 1 mstari wa 19 anasema, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka kuwa. Maana yake hii nguvu iliyomfufua Kristo katika wafu ndio hii nguvu inayotenda kazi ndani yetu, ambayo Warumi anasema hii nguvu ni Roho Mtakatifu. Warumi 8 mstari wa 11 anasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Amesisitiza. Maana yake Mungu anayafanya yale tuyawazayo kwa kadri ya nguvu itendayo kazi. Nguvu hii ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ambayo that power ilimfufua Yesu katika wafu. Kwa hiyo tumepewa Roho wa Mungu ili tupate kuyajua. Huyu Roho wa kweli anatutia kwenye kweli yote. Maana yake hata kama unaumwa ukimwi, hata kama umeshindwa kupata watoto, hata kama unajiona wewe ni dhaifu, unavyoendelea kujua kwa Roho Mtakatifu yale uliyokirimiwa na Kristo, unakuwa transformed kuelekea ile kweli ya neno la Mungu, ile kweli ambayo Roho Mtakatifu anakutia kwenye kweli yote. Tumepewa Roho wa Mungu ili tupate kuyajua yale tuliyokirimiwa na Mungu, nayo twayanena si kwa hekima ya wanadamu, bali yafundishwayo na Roho. Roho gani? Roho wa kweli ambaye anatutia kwenye kweli yote. Kweli yote ni nini? Tumezaliwa na Mungu, tumeushinda ulimwengu. Kilichozaliwa na Mungu hakitendi dhambi, kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndio kushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Maana yake Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli, atutii kwenye fact, anatutia kwenye kweli. Fact can be proven. Fact inaweza ikawa adjusted. Maana yake umeenda hospitali umepima kweli, unaonekana na ukimwi. Umeenda hospitali umepima kweli, unaonekana wewe ni dhaifu. Lakini hiyo ni fact. But for believers, watu waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, the reality is I am free. Ninazo tabia sawasawa na Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa pili 1:3-4 anasema tumeitwa kuwa washirika wa tabia za uungu. Mungu haumwi, Mungu hana stress, Mungu hazai kwa uchungu, Mungu hana magonjwa. Ndio tumeitiwa huu ushirika. Sasa Roho Mtakatifu anatutia Kwenye kweli yote, kujijua sisi ni akina nani katika Kristo. Tumepewa Roho wa Mungu ili tupate kuyajua haya tuliyokirimiwa na Kristo. Sasa hiyo ndiyo kweli. Anasema aletheia, aletheia, the truth, sio fakti. Tumepewa Roho Mungu, sisi ni the sons of God. Waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Maana yake wanadamu wanakosa upendo. We have love. Biblia inasema pendo la Kristo limemiminwa kwa wingi ndani yetu kwa Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi. Maana yake mtu asiyejua utajikuta unashindwa kupenda, lakini Roho anavyokutia kwenye kweli yote. I can love, I have the attribute of God. Nina tabia za Mungu ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu pendo la Kristo limemiminwa kwa wingi ndani yangu kwa Roho Mtakatifu niliyepewa mimi anayekaa ndani yangu. Maana yake nina uwezo wa kupenda. Utajikuta kuna sometimes unashindwa kupenda, lakini that is fact. That is fact, not reality. Reality, I can love. Yesu ametuagiza kuwapenda hata adui. Unawapendaje? Kwa sababu ya pendo la Kristo lililotiwa ndani yangu. Maana yake kwa hilo pendo ninawapenda wanaoniudhi, ninawaombea. Maana yake hata kama kuna wakati bado ninaona ninashindwa kuwapenda. Yohana anasema hivi, asiyependa hakumjua Mungu, anakaa kwenye giza. Maana yake nuru inapoendelea kufunuliwa ya neno la Mungu ambayo inafunuliwa kwa Roho Mtakatifu, unajikuta tu unaanza kupenda, unajikuta unakuwa hauna chuki. Maana yake tunatoka kwenye fact tunaenda kwenye reality. We can love. Sisi hatuna chuki, hatuna wivu. Why? Tunaye Roho kweli anayetutia kwenye kweli yote. Maana yake kila infirmity, kila udhaifu wa namna ya mwilini, that is fact. The reality, tuna tabia za uungu. Mungu haumwi, Mungu hana stress, Mungu hazai kwa uchungu, Mungu hana ukimwi. Maana yake mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni baraka, ni furaha. Nasema alipo Roho Mungu, hapo ndipo penye uhuru. Maana yake ni kwamba mtu akikosa uhuru, maana yake ni kwamba hajajua. That is fact. Maana yake nuru ikifunuliwa kwake kwa Roho Mtakatifu atajua reality. I have joy. Kuna tofauti ya joy na happy. Joy ni furaha ambayo haitegemei vitu vya nje, lakini happy inategemea vitu vya nje. Umeangalia movie, lakini hii furaha yetu sisi joy, yani haitegemei movie, haitegemei kitu chochote. That is the reality of the truth of the spirit. Sisi tunayo furaha ambayo inapita akili za kibinadamu. Akili za kibinadamu zinategemea furaha kwenye movie, vitu vingi ambavyo ni external ambao wanapata happy. Sisi we have joy, tunafurahi tu mahali ambako hata yani mahali ambako watu wanaona there is no joy. We have joy of the spirit. Maana yake that is reality. Ndiye Roho wa kweli atawatia kwenye kweli yote. Kweli hii kweli gani? Kwa hii kweli ndio tunaweza kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Kweli hii nikisimama mimi nimeungwa na Bwana. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:17, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. When I am standing, najua ya kwamba nimeungwa na Bwana. Mimi nimeungwa na Bwana Mungu wangu. Maana yake walipompokea Kristo walizaliwa mara ya pili. Tulipompokea Kristo tulizaliwa mara ya pili, tukatolewa kwenye mifumo ile ya uzaliwa wa kwanza. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Unaweza ukasema kwamba wewe bwana, wewe James unatuambia nini ya kwamba mtu kuzaa kwa uchungu ni jambo la kawaida? Kule kuzaa kwa uchungu alitamkiwa mwanadamu alivyotuzaa mara ya pili, maana yake hatujazaliwa kwa mwili, si kwa mapenzi ya mwili. Anasema mkiishi kwa kufuata mwili mwataka kufa, bali mkiafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Unamwambia Mungu, Mungu tunao mwili sasa tunaachaje kuishi kwa kufuata mwili? Maisha yetu sisi tuliozaliwa mara ya pili sio mwilini. Maana yake hata kama unauona ukimwi, ukiijua kweli, usiishi kwa kufuata mwili. Just declare, naendelea kujua kile ambacho Mungu amekukirimia kwa Roho Mtakatifu. Huyu ni Roho wa kweli, mandere bashata ya mandia. Huyu ni Roho wa kweli ambaye atatutia kwenye kweli yote. Mpe nafasi Roho Mtakatifu akutie kwenye kweli yote. Reketeria mandere bashedi brakotaya ramani. Yesu akutie nguvu na kuombea nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Mtume Paulo anasema ya kwamba katika kitabu cha Wakorinto wa pili 5:16 anasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yeyote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Alafu 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake ili tutembee katika uungu, usijijue kwa namna ya mwilini.
Anasema Paulo, tangu hivi sasa hatumjui mtu awaye yoyote kwa namna ya mwili, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana yake tukirudi kwenye mistari tuliyosoma, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, mkiishi kwa mwili mwataka kufa. Nikodemo anauliza, mtu awezaje kuzaliwa mara ya pili akiwa mzee? Alikuwa anazungumzia mambo ya mwili. Yesu anamjibu, na ukisoma kitabu cha Yohana 1 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya damu, si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni roho. Ndio maana anasema kuanzia sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Hata vita ni kwenye ulimwengu wa roho. Vita yetu, ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana vita ni kwa jinsi ya ulimwengu wa roho. Maana yake sisi ni roho, sisi tumezaliwa na Mungu, sisi ni watoto wa Mungu. Maana yake ili tutembee katika uungu, anasema kuanzia sasa simjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Mwanzo alimtambua Kristo hivyo, lakini sasa hivi hawamjui hivyo. Maana yake anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya ni kile kilichozaliwa kwa Roho. Anamjibu Nikodemo, anasema mtu hawezi kuzaliwa mara ya pili, hawezi kuona ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Maana yake kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa na Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo katika wafu. Kristo kuitwa mzaliwa wa kwanza ni kwa sababu alizaliwa na Roho. Ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu. Nikodemo anajibu hilo swali, kuzaliwa kwa roho ndio kuzaliwa mara ya pili. Maana yake sisi ni roho zilizozaliwa na Roho Mtakatifu. Maana yake tumeushinda ulimwengu. Maana yake sisi ili tutembee katika uungu hatutaki kujiangalia kwa namna ya nje. Anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Anasema yafikirini haya yaliyo juu, kule Kristo alipo, ambapo anasema alitufufua pamoja naye akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Maana yake huko sasa ndo Kristo alipo, ndo maisha yetu yalipo. Akamnunulia Mungu watu kila kabila, kila kabila, lugha ya jamaa, akawafanya kuwa makuhani na wafalme kwa Mungu, nao wanamiliki juu ya nchi. Mungu ni nani? Mungu ni roho. Maana yake we are spirit, tumezaliwa kwa Roho Mtakatifu, tunamiliki na kutawala juu ya nchi. Hatumjui mtu awaye yoyote kwa jinsi ya mwili. Usijiangalie kwa namna ya nje ulivyo dhaifu. Just look there, Kristo alipo. Yafikirini hayo, ikiwa kuna wema wowote, ikiwa kuna uzuri wote, yafikirini hayo Kristo alipo. Uhai wetu ulikofichwa. Amen. Yesu akubariki. Mungu aendelee kutufungua macho tupate kujua kweli ya Kristo ili tusitembee kama wanadamu wengine. Katika jina la Yesu, amen.